Lakini ndio tuje tuombe
But before we pray,
mpaka waamini kwamba Yesu yu hai.
you have to believe that Jesus is alive.
Mariamu Magdalena mimi ananishangaza sana.
Mary Magdalene, she has really amazed me.
Watu wote wamejifungia milango.
All people had shut the doors during the first day, in the morning hours,
Siku ya kwanza ya juma yeye yuko nje alfajiri na mapema akitafuta bwana wake.
seeking his master.
Ni bwana huyu tena huyu ambaye yuko kaburini.
He's the master who is in the grave.
Ndio mimi huwaza ni kitu gani kilichomtia nguvu huyu mama huyu.
So I'm thinking, what made her be brave?
Hata Yesu ameshikwa, ameuawa, amewekwa kaburini, lakini yeye bado anamtambua ni Bwana, anamkiri ni Bwana, hafanyi ishara tena, hata yuko kaburini, lakini yuko nje mapema.
Even Jesus had been caught and he died and he is in the sepulchre, but he still believes that he's Lord. And she confesses that she's Lord. And he's not doing any sign. And he is in the sepulchre, but he's out in the morning hours.
Bwana wangu mmemweka wapi?
Where have you taken my Lord?
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna kitu afanyacho tena, hakuna ishara anafanya tena,
There is nothing that he's doing anymore. There are no signs being done.
lakini Bwana wangu yuko wapi?
But where is my Lord?
Ni nguvu gani iliyomtia huyu?
What strength did she have?
Silaha ya wewe kudumu kwa Mungu,
The arm of you to do it in God,
hata usirudie kumtenda dhambi, hata kama uliona ishara, ulifanyiwa miujiza.
and you don't repeat doing sin, even though you saw the signs and miracles were done to you.
Kilichomtia nguvu huyu Mariamu, hata Yesu ameshikwa, amewekwa kaburini, ni maiti, amefunikwa, nini?
What made Mary strong? And even Jesus had been caught and was in the sepulchre, and he was dead, and he had been covered.
Anamkiri ni Bwana wangu,
He was confessing that he's his master
maana alikuwa anakumbuka.
because she was remembering.
Katika wanafunzi wote wa Bwana Yesu, tangu Petro hata Yohana hata nani, hakuna mtu aliona ishara kama Mariamu.
In all the disciples, Peter and others, there is no one who saw the signs like Mary.
Alitolewa pepo saba ambazo zilikuwa zimeshinda waganga wote na watu wote.
7 devils were taken out of her that had overcome everyone.
Pepo saba zikatoka.
7 devils were cast out because she remembered whatever I saw in the God of our founder, so that I commit sin today.
Hilo akawa nalikumbuka, niliyoyaona mimi kwa Mungu wa mwanzilishi, leo nimtende Mungu dhambi. Ukijaliwa kukumbuka saa yote ulitoka wapi na uliona nini, si rahisi kumtenda Mungu dhambi duniani.
If you're unable to remember where you came from and what you saw, you are not easily put into sin.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Utaona hata ukafikia kwa dhiki, lakini mtu akumbukaye aliyoyaona
No matter what tribulation, but if you remember what you saw,
ataendelea kuwa na msimamo kumkiri Yesu ni Bwana, ataniokoa na dhiki hii, maana anakumbuka aliona nini.
you will have the firmness to confess Jesus is Lord, and he'll save you from this tribulation because you remember what you saw.
Kilichomtia ushujaa Mariamu alikuwa mtu akukumbuka.
What made Mary brave is because she remembered.
Petro hakuona ishara kama Mariamu, alifanya kuambiwa njoo nitakufanya mhubiri.
Peter didn't see the signs like her. He was just told, you come.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini hakuona kitu.
But he didn't see a thing.
Alifanya kuitwa ahubiri Injili,
He was called to preach the gospel.
lakini Petro hakufanyiwa ishara maishani mwake, hakufanyiwa wokovu wote maishani mwake.
But Peter, no sign was done in his life. There was no salvation in his life.
Alifanya kuonekana anavua samaki.
He was just seen fishing.
So wewe Mkristo, ili popote pale usimtende Mungu dhambi, jaliwa kukumbuka saa yote ulichokiona.
So you as a Christian, for you not to sin against God, be enabled to remember what you saw.
Ndio wengi mmerudi dhambini, katika uchungu, katika kulaumu, katika vita manyumbani mwenu na wake zenu na waume zenu, na mlikuwa takataka.
So some of you are backwards. You are in bitterness, in blaming, in fights at home, with your wives, with your husbands, and you are rubbish.
Aliyewainua ni Mungu huyu wa mama mwanzilishi.
And the one who uplifted you is the God of our founder.
Mmesahau,
You have forgotten that.
mmesahau, mmesahau.
You have forgotten that.
Leo waweza kunena manunguko yoyote yule, waweza kutukana, waweza kuwa mjeuri kwa wahubiri hawa.
You have forgotten. Today you go to murmuring. You can insult. You can be rude to the pastors.
Kuna wazee humu makanisani na wandugu, hata mhubiri hamuoni kitu, kwa vile yeye ni daraja, kwa vile ni mzee wa kanisa, haoni mhubiri ni kitu, anaweza kuamua lolote lile.
We have elders in churches and brothers, and they don't see the preacher say anything. Because he's the church assistant, because he's the elder of the church, they don't see the preacher as anything. They can do anything.
Nasema mhubiri ni mgeni, atarudi kwao kesho.
And they say the preacher is new and he will go tomorrow.
Si mtu wa kuambia kila kitu.
We shouldn't tell them anything.
Umesahau ulipata mema, uliongozwa na nani?
You have forgotten
Maana umesahau wewe.
because you have forgotten.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Mujaliwe kila saa kukumbuka muliona nini.
Be enabled what you saw.
Mimi ninakumbuka kila saa niliona nini na nilitoka wapi.
Be enabled to remember what you saw and where you came from.
Ningekuwa kaburini, ni Mungu tu wa baba missionary na mama mwanzilishi ndiye ameniongezea siku.
It was in the scepter. It's the God of our founder missionary. It's the one who has added more days for me.
Kama si ufunuo aliopewa baba kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake,
If it's not the revelation that the hindrance of your wellness is your sin,
ufunuo huo ndio ulioniokoa mimi.
that revelation is what saved me.
Nikaambiwa, kijana, ni uchungu wa rohoni kwa wazazi wako.
I was told, young man, it's the bitterness of the heart.
Daktari hakuniambia hayo, mganga wa kienyeji hakuniambia hayo.
The doctor didn't tell me that. The sorcerers didn't tell me that.
Leo nitukane mimi, leo ninung'unike, leo nimtende Mungu huyu dhambi.
Today I insult. Today I judge. Today I sin.
Mimi najaliwa kukumbuka kila saa.
I'm enabled to remember at all times.
Ndio mimi hushangaa ushujaa wa Mariamu unatokana na nini?
So I'm amazed. All the braveness of Mary, and all had shut the doors.
Hata watu wote wamejifungia mlango. Bwana wangu yuko wapi?
Where is my master?
Bwana wangu yuko wapi?
Where is my master?
Haoni ishara tena, hafanyi ishara tena, lakini bado anamkiri Yesu ni Bwana, maana anakumbuka huyu ni Bwana huyu.
He's not seeing the sign. He's not seeing the signs. But he confesses Jesus is Lord because she remembers. This is the master.
Magonjwa niliyokuwa nayo mimi na umasikini niliyokuwa nayo mimi, kama si Mungu huyu, utaendelea kumkiri Yesu ni Mungu Bwana.
All the sicknesses I had and everything I had, if it's not this God, you'll still confess that Jesus is Lord.